Kabwiga, unatuhumiwa kwa kesi ya ubakaji tarehe 16 mwezi uliopita mwaka huu katika mtaa wa Moscow, nyumba namba 6. Kweli au sio kweli?
Sasa kama wewe ndio ungelikuwa mimi ungesemaje?
Jibu swali, kweli au sio kweli?
Hiyo ngumu hiyo.
Na kuuliza tena, kweli au sio kweli?
Hiyo sio kweli. Hiyo sio kweli. Hiyo sio kweli.
Mwendesha mashtaka, mlalamikaji na mashahidi wapo?
Ndio, wapo.
Mwendesha mashtaka, mlalamikaji na mashahidi wamefika?
Ndio mheshimiwa. Wewe ni dini gani?
Mkristo.
Mkono kulia juu. Sema mimi.
Mimi.
Taja majina yako matatu.
Happiness Simon Molel.
Hapa kuwa.
Na hapa kuwa.
Na hapa kuwa.
Na hapa kuwa.
Nitakachoongea.
Nitakachoongea Ni ukweli mtupu.
ni ukweli mtupu. Ee Mungu nisaidie.
Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Unaitwa nani?
Naitwa Happiness Simon Molel.
Happiness Simon Molel. Unaweza ukaieleza mahakama tarehe 16 ya mwezi uliopita ulifanya nini?
Ndiyo, ni kweli. Nilikuwa nipo live TikTok. Tulikuwa tupo wengi, tumejiona na wenzangu, kama mnavyojua kawaida vijana nini hatulali. Nikawa naelezea maumivu ya mgongo nilikuwa nayahisi. Mmoja ambao alikuwa amejoin wakati huo tukiwa live akasema, alikuwa anaitwa Kabwiga, akasema kwamba yeye anafanya massage. Basi nikawa nimekubali, tulikuwepo na wengine pale tulipokuwa live, nikamwambia kesho asubuhi nitaenda kwa Kabwiga ili akanifanyie massage. Imefika asubuhi, kama nilivyo promise wenzangu kwamba nikienda kwake nitakuwa nipo live. Nimefika kwake akaniambia nivue nguo, nikavua nguo, akanifunga akaniambia nijifunge taulo, akaanza kunifanyia massage huku nikiwa live. Wakati anaendelea kunifanyia massage, nikasikia ameniingilia. Ameniingilia.
Wapi?
Chumbani kwake.
Okay, endelea.
Action.
Kwa hiyo ulivyomkuta ndani kwake, yeye alikuwa amevua nguo?
Hapana, alikuwa hajavua nguo. Lakini akati tunaendelea na massage, katikati alivua nguo, nikamuuliza, akasema ndivyo utaratibu ulivyo kwamba lazima avue nguo.
Toba.
Kwa hiyo wote mkawa uchi na wana watu wanatazama mtandaoni?
Ndiyo, wote tulikuwa uchi.
Na wewe ndio uliyetaka watu waone?
Ndiyo, mimi ndo nilitaka watu waone kwa sababu niliwapromise wenzangu kwamba nikifika nitakuwa live.
Kwa hiyo ulivyomkuta ndani kwake, yeye alikuwa amevua nguo?
Hapana, alikuwa hajavua nguo. Lakini akati tunaendelea na massage, katikati alivua nguo, nikamuuliza, akasema ndivyo utaratibu ulivyo kwamba lazima avue nguo.
Toba.
Kwa hiyo wote mkawa uchi na wana watu wanatazama mtandaoni?
Ndiyo, wote tulikuwa uchi.
Na wewe ndio uliyetaka watu waone?
Ndiyo, mimi ndo nilitaka watu waone kwa sababu niliwapromise wenzangu kwamba nikifika nitakuwa live.
Mtuhumiwa Kabwiga, una swali lolote kwa mlalamikaji?
Ndiyo, nayo.
Muulize.
Sasa hapo hakimu, kwa akili yako wewe unaona ni nani aliyembaka mwingine?
Sasa unaniuliza mimi ndio niliyebakwa? Muulize aliyebakwa.
Binti kubakwa. Uliwahi kubakwa kabla ya tarehe unayohitaji?
Hapana, sijawahi kubakwa.
Ulijua kama nini tukio la ubakaji?
Nilijua kitendo cha ubakaji kwa sababu uliniingilia bila ridhaa yangu.
Nini maana ya kuingilia bila ridhaa yako? Kuingilia bila ridhaa yako ni tukio la namna gani?
La kubakaji.
Binti kubakwa, unaweza ukaieleza mahakama nini maana ya kumwingilia mtu?
Sasa ndio swali gani hilo unaliuliza?
Unaniuliza au unanijibu?
Mjibu.
Na wewe Kim, mbona unashadadia sana? Au bwana wako nini?
Wewe koma kwa adabu.
Hapa sio kwenye godoro, hapa ni mahakamani. Chunga ulimi wako.
Usinitishe. Kwani umebakwa wewe, umebakwa mimi?
Nitakuweka ndani unajua.
Ah, Kim nawe utaniwi. Eh.
Unitania kwani mimi bibi yako? Jibu swali.
Kubakwa ni kuingiliwa bila idhini yangu.
Kwa hiyo nataka kuiambia mahakama kwamba kati ya mimi na wewe nani alimbaka mwingine?
Wewe ndio umenibaka mimi.
Ulikuwa kwako nyumbani kwangu?
Mimi hapa ndio kufuata wewe.
Sasa maana kwa tuna uvamizi, wewe ulikuja nyumbani kwangu kwa maana kwamba umeiambia mahakama kabisa vyema kwamba wewe na genge lako mlikaa nyumbani mkaandaa TikTok live kwa ajili ya kualika watu, na mlipofika nyumbani kwangu bado mkawa live kwa ajili ya kualika watu, mkanichezesha video za ngono ili kusudi muone kwa nafasi wengi mahakama, muone kwa nafasi wengi TikTok. Na unachotaka kuiambia mahakama kwamba wewe na genge lako mlikuja nyumbani kunibaka na kunichezesha video za ngono bila ridhaa yangu.
Nilikuja nyumbani kwa lengo la kufanyiwa massage. Sana, na ndio maana nikaja kwako na niliamua kuwa live nilipokuja kwako.
Ulipofika nyumbani kwangu ulikuta nimeandika bango kwamba hapa ni ofisi ya massage. Nyumbani kwangu ulikuta ni ofisi ya massage?
Tulipokuwa live ulisema mwenyewe kwamba
Ulipofika pale nyumbani kwangu ulisoma pale kwenye ubao au mlango wa chumba changu kwamba pale ni ofisi ya massage.
Sasa kwa nini ulikubali kuja kuniita nyumbani kwako kunifanyia massage?
Kwa nini ulikuwa kuingia?
Nilikubali kwa sababu
Nikikwambia kumeza sumu utameza. Kwa maana kwamba unataka kuiambia mahakama kwamba wewe na genge lako ambao mnaandaa video za ngono TikTok na kuadesha watu video za ngono ili muweze kupata nafasi wengi, na mimi mliniingiza kwenye mfumo. Ndio maana kwamba ulikuja nyumbani kwangu kunibaka.
Wewe ndio ulinibaka mimi kwa sababu uliniingilia bila.
Nani alikuwa kwa mwingine?
Kabwiga, acha kunitisha.
Jibu swali, yaeleze mahakama ni kweli ulikuja tukio la ubakaji ni tukio la namna gani?
Tukio la ubakaji ni kuingiliwa bila ridhaa yangu.
Tulikuwa nyumbani kwako, nyumbani kwangu?
Tulikuwa nyumbani kwako.
Sasa mahakama na sheria inatambua hakika kabisa kwamba tukio la ubakaji ni tukio la uvamizi. Nani alikuwa kwa mwingine? Maana kwamba wewe na genge lako mlitoka huko mkaja nyumbani kunibaka na kunichezea video za ngono bila ridhaa yangu. Ndivyo navyoiambia mahakama.
Kabwiga, acha kunitisha. Una swali lingine?
Sina swali lingine.
Mwendesha mashtaka, mashahidi wamefika?
Ya mashahidi wamefika. Ya shahidi namba 1.